Naam, swali lingine linasema, nina mdogo wangu alikuwa na ugomvi na mumewe, yule mwanamke akadai talaka. Mwanamme akamwambia, mimi siandiki talaka, labda ujiandikie mwenyewe. Yule mwanamke akaandika. Alipomaliza yule mwanamme akaichukua akaisoma kwa sauti. Je, talaka hii imesihi? Hii hali haiko wazi yani. Yule alipomwambia labda ujiandikie mwenyewe alikusudia nini? Kwa hakika haiko wazi. Kwa hivyo mukhtasari ni kwamba mimi siwezi kujibu hili swala, siwezi kujibu, lakini na hao wenyewe wanaweza kujibu swala hili, watamtaka lazima kwanza, watataka wote wawepo hao, waeleze pande zote mbili. Hapa Omani kwa kawaida masala ya talaka mashehe hawajibu mpaka wahudhurie wote wawili, mke na mume, na hili ni swala lenye utata hivi lilivyokaa, hajulikani huyu bwana kakusudia kitu gani alivyoambia labda ujiandikie. Yani je, labda ujiandikie, kujiandikia ndio ishakuwa talaka, kakusudia hivyo vipi? Hajulikani yani. Kwa hivyo ninachokuomba ni kwamba hii masala ikiwa ipo Omani basi ende maktaba ya Ifta, na ni vizuri wataitwa wote tabani kule. Ikiwa hawako Omani basi watakwenda kwa mufti katika sehemu hizo, kwa sababu lazima waulizwe vizuri ili swali haliko wazi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.